Ndugu mtazamaji, tuko na mume wa Queen Darleen, couple ambayo ina hit sana hapa sasa hivi mjini. Tunaweza kuzungumza naye mawili matatu. Kwanza hongereni sana kwa 40.
Asante sana, nashukuru.
Ulionaje watu walivyojitokeza, the way ilivyofanyika? Nini maoni yako?
Nishukuru Mungu amejitokeza watu wengi sana, alhamdulillah. Unajua swala la mtoto ni baraka eh. Alafu watu kuja kwenye shughuli yako, kuacha vitu vao kumfuata mtoto wako kwenye shughuli, jambo la kheri sana. Kwa hiyo nashukuru kuja familia imeenda vizuri, imeisha vizuri, nasema alhamdulillah.
Unadhani kujitokeza kwa watu wale ni kutokana na wewe au ni kutokana na Queen Darleen?
Kutokana na upendo, unajua ukiwa na upendo ndo mtu anafanya wewe kuja kwenye jambo lako. Ukiwa wewe hauna upendo na sio mtokaji kwenye shughuli za wenzio, basi ujue hutopata mtu. Kila mtu atakuwa naye anajifanya busy kama ulivyokuwa busy kwenye shughuli. Kwa hiyo ni upendo ambao ulikuwepo. Mke wangu mtokaji sana, mimi pia kuna shughuli za watu naenda sana, najitoa. Na pia ile kusubiri mtoto, kila mtu anataka kumuona Barkis nani, Barkis nani. Kwa hiyo ipelekea watu wakawa wengi kidogo. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, hilo tu ndio lilikuwa kubwa.
Watoto wa mastaa wamekuwa wakipata madili wanapozaliwa tu. Vipi Balkis, ushaanza kupata ma endorsement mpaka sasa hivi?
Kwa Barkis bado kuna moja ilikuja, kwa bado tupo katika mazungumzo. Tukifikia mwafaka basi ataonekana naye Barkis kwenye bango lake lolote lile.
Kati ya vitu pia ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana ni pamoja na mke wako mkubwa. Na juzi wakati unahojiwa ulisema kwamba Instagram yake, account yake unaihold wewe. Lakini kuna media ilimhoji akasema kwamba umeihold without yani ruhusa yake. Hii nayo imekaaje?
Sijaona. Afanya interview kweli? No, hajafanya interview.
Akasema ile umefanya bila ruhusa yake. Kwa hiyo
Mimi ndo nilimfungulia account. Yeye mwenyewe account yake anayo kwenye simu yake. Yaani maana ya kusema mimi account yake ninayo, na maana yeye account yake anayo na mimi ninayo kwenye simu yangu. Kwa sababu any emergency ambayo inatokea mara nyingi mimi ndo na sort out. Anasahau password muda mwingine, muda mwingine yeye email anaweza kasahau. Kwa hiyo mimi kama backup yake. Kwa maana hata kwenye simu yake mwenyewe anayo. Now this time ameamua mwenyewe kupumzika, ndio maana haposti chochote, lakini kwenye account yake ipo na anaihold mwenyewe kwenye simu yake.
hilo la kwamba ni kwamba umeihold bila ruhusa yake halina ukweli wowote.
No, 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 hapana. Kuna simu yake ipo. Yeah, kuna simu yake ipo.
Mahusiano yakoje sasa hivi? Maana watu wanasema kwamba mapenzi yamepungua kwake, umezidisha mapenzi kwa Queen Darleen. Hii nayo ikoje?
No, we are good. Kitu ambacho watu wanashindwa kutofautisha, Queen Darleen ni star, Sabra sio star. Kwa maana kitu akifanya Queen Darleen huwa kinaenda sana kuliko akifanya Sabra. Kwa watu wanaona mimi na post sana, niko na Queen, niko na Queen. No, no, no. Pia mazingira ya kazi pia mimi na Queen tuko karibu sana. Kwa Queen anapenda kupost. Sabra hapendi kupost. Ukizungumzia account yake ya Sabra, ukiangalia picha zangu mimi hamna. Kwa maana tuseme hanipendi. Kitu ambacho sicho, na maana ni yeye mwenyewe, na tangu mwanzo sisi tulikuwa tunazoeshana. Ni kwamba nikupost nisipokupost, lakini bado wewe ni mume wangu na bado tunapendana. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa watu wanavyosema mimi sijui kwa sababu simpost. Hapa na mapenzi haya kwa Instagram bana.
Wewe ni kijana mdogo sana, hata kimuonekano tunaonekana bado umri wako mdogo. Kuna changamoto gani za kuwa na wake wawili katika maisha ya kila siku?
Changamoto hamna. Mimi nimelelewa kwenye misingi ya dini sana. Kwa hiyo najua dini, najua kuishi na watu, najua nini mazingira fulani niyafanye. Swala la ndoa sisi Waislamu tumwambua ukianza miaka 18 tu unaruhusiwa kuoa. Na uoe zaidi ya mmoja kama una uwezo wa kuhudumia. Mimi uwezo wa kuhudumia nao, ndio maana nimeoa zaidi ya mmoja. Na pia mahitaji yao pia naweza kuyakimu. Ndio maana nimeweza kufanya vitu vyote hivyo. Ndio maana watu wanasema Isaka mbona mdogo? Alafu una wanawake wawili. Kitu ambacho watu wengi wanachanganya. Lakini end of the day naweza kuamudu, naweza kuwahudumia wake zangu.
Vile vijembe vinakupa wakati gani?
No, vijembe unajua mwanamke vijembe always wanafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nachekaga tu. Alafu wenyewe wanajua kwa mimi sio complicated sana kwenye masuala ya social network issues. Yaani sijui ka post hichi ni complain. No, no, no. Naambia this is your account. Utaamua cha kufanya, lakini fanya in good way, isije kuwa matatizo kwako na familia na kwa umma nzima. Lakini kama inaweza kutoa kijembe, wengine wanatafsiri vibaya. Si mtu akisema kijembe, kaambia mke mkubwa, au mke mkubwa kaambia mke mdogo. Kitu ambacho haiko hivyo. Wale mimi ni wake zangu, wote nimewaoa na wanajua misingi ya dini. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa siku moja ipo ikawa surprise, nikatoka wote na wote wawili nikatoka nao.
Ushawahi kuwakutanisha?
Bado hawakuwa marafiki mara ya kwanza. Kwa hiyo sikusema niwakutanishe kwa sababu mimi nimewaoa, pia itakuwa labda kuna ugomvi. Unajua wherever kila mtu ana wivu wake. Unajua mwanamke kuongezewa mke mwingine si rahisi muda mwingine kuwa comfortable kihivyo, lakini ipo siku watakutana, watapiga story, wataongea kwa sababu hawana tatizo na hawana ugomvi.
Mara ya Kwanza kumuoa Queen Darleen ulipata wakati gani kwa mke mkubwa? Kwa sababu najua kukubali kirahisi sio rahisi. Ilikuwaje kwako?
No, kwa mke wangu mkubwa anapenda sana dini, anajua dini. Yaani kwa hiyo nilimpa taarifa mara kwanza hakuipokea, alijua masiara, lakini mwisho wa siku akajua kweli, lakini at the end of the day akatulia, akasema okay, mume wangu bora nijue unaenda kwa mke mwenzangu kuliko nijue unazini, kuliko nijue una mwanamke mwingine nje. Kwa hiyo nashukuru alipokea vizuri, alitoa ruksa, kwa sababu unaposema mwanaume utapooa, sisi Waislamu uombe ruksa sana, lakini unatoa taarifa. Kwa taarifa alipokea, akawa good. Wengine japokuwa walikuwa na jaji kwamba ataumia, sijui ataumizwa. End of the day mimi mke wangu anajua sana dini, sana sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko sawa sawa, hana shida yoyote.
Zile zamu za siku 3 kwake, siku 2 kwa Queen Darleen zinaendelea bado?
Of course wake zangu mimi wote wana zamu. Alafu ukiangalia mimi mke mkubwa ana zamu nyingi kushinda mke mdogo. So watu wanaona mimi nipo na Darleen sana, lakini mwisho wa siku mkubwa ndo ana zamu nyingi. Mkubwa ana siku 4 kuliko mdogo ana siku 3. Kwa hiyo tunaenda vizuri.
Unaambia nini vijana ambao wanaogopa kuoa?
Wasiogope kwa sababu kuna dini wanasema ukitaka kujua una akili timamu, unatakiwa uoe. Vile vitimbi vile vya ndoa vile vinakufanya uwe strong. Alafu kijana ukiwa ushafika umri wa kuoa, oa ili uwe na matumizi sahihi labda ya pesa, uwe pia na malengo. Unajua sisi tungesema tungechelewa kuoa au wazazi wetu wangechelewa kuoa, let's say tusingezaliwa, kungekuwa hakuna familia. Sasa hivi tunakuwa proud na maisha yetu kwa sababu wazazi wetu walioana mapema na bado tunaishi nao. Kwa hiyo vijana wasiogope kuoa. Kuoa pia raha, unajua kurudi nyumbani una mkeo anakufariji, pia ni heshima kwa familia kwamba umekuwa, unatakiwa ufanye malengo yako, ujenge familia, upate watoto, uwe na malengo na wewe katika maisha yako.